After amelewa ndio akaanza kuniambia sijui ako na mimi ni mwanaume wa tisa, hata kama ni wewe.
Wewe ni mwanaume wa tisa kufanya nini?
Sasa kulala na yeye, amelala na wanaume wengine nane, mimi ni wa tisa.
So before uingie kwa ndoa na huyu ulikuwa umelala na wanaume wanaume nane.
Eh, wanaume nane, yeah.
Ukiwa by the time you are 23 you had slept with 8 men.
Yeah, nikiwa mdogo.
Hiyo ndo kitu ulikuwa unamwambia.
Yeah, sasa ile kitu ilimshtua.
Sasa uniambie kama kuna mke hapo, arudi wapi?
Nataka
Kwangu arudi, arudi.
Ah. Utaki kukaa chini mzungumze at least uelewe, because you see I understand people wako na past, si ni kweli? Tunaongelelea maisha yake before upatane na yeye, si ndio? So wewe inakuuma ati alikuwa ashalala na watu 8. Hello angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. As I've said, we are on a marathon to 400,000 subscribers. So let's ensure kama tuko hapa hatuja subscribe, we do that right away. And of course, don't forget to give this video a thumbs up. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine kabisa.
Kwa salama? Nataka usalimie angels pale, waeleze jina.
Hello, naitwa Steven Okiondo.
Okiondo.
Yeah,
Okay, una prefer tukuite gani?
Okiondo.
Sawa sawa, karibu sana Mr. Okiondo. Hiyo ni ya kutoka wapi?
Hiyo ni ya nyumbani huko Kisii.
Oh, okay, sawa sawa, karibu sana.
Yeah, asante.
How are you?
I am fine.
Nataka usalimie angels, waeleze jina.
How are you? Susan Atieno.
Okay.
Yes.
Uko salama?
Uko salama.
Karibu sana.
Asante.
Yes, how are you?
Fine.
I want you to say hello to angels.
Hello to Angel.
Waeleze jina.
Naitwa Caro Nafula.
Nafula.
Yeah.
Uko salama?
Ko poa.
Karibu sana.
Mm.
Najua tulikuwa tumeongea na wewe na ukaniambia unataka tufike hapa siku ya leo, si ni kweli?
Yeah.
Yeah. So najua uko na umekuwa na issues in your family, right?
Sana.
So ni mzee uliniambia ni mzee alikuwa na mambo.
Yeah, ni mzee alikuwa na mama.
Tuko na yeye hapa siku ya leo.
Tuko na yeye.
Ni Mr. Okiondo.
Ni Mr. Okiondo.
Okay.
Yeah.
Mr. Okiondo, huyu Caro unamfahamu?
Yeah, namtambua.
Ni nani kwa maisha yako?
Ni mama ya watoto wangu.
Mama ya watoto wako.
Yeah,
Mko na watoto wangapi?
wawili.
Okay. Mmekuwa kwa ndoa kwa muda mgani?
Miaka 7.
Miaka 7.
Yeah,
Aliniambia kuna shida kubwa sana kwa hii ndoa yenyu, lakini si wewe ndo mzee wa boma. Mzee si anatatua mambo.
inafaa kuisha ya.
Nini inafaa kuisha?
Hiyo mambo inafaa kuimaliza.
So shida ni nini? Kwa sababu sasa wewe umenililia masiku hapa hadi nikakwambia sawa kujeni na umulete, si ni kweli?
Yeah.
Mumetoka kwa nyumba moja sahi?
Ah. Kila mtu ametoka kivyake.
Wewe umetoka wapi?
Nyumbani kwetu.
Kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Okay. Kwa sababu ya nini?
Nilitoka kwa nyumba kwa mambo tu ya ndoa unajua.
Ndo sasa tumeingia hapo kwa, ni mambo gani hiyo ilifanya umetoka kwako umeenda nyumbani kwa wazazi na huyu ndo mzee mumekaanisha 7 years?
Yeah. Yeah, tumekaa na yeye 7 years na alikuja kwa nyumba na pombe.
Okay.
Yeah, sasa venye alikuja kwa nyumba na pombe akaniita na sikunywangi, akaniita, "Mum, kuja uonje." Sasa nikaonja nikakunywa excess.
What do you mean haukunywangi? Haujawahi onja before?
Sijawahi onja.
It was your first time.
Yeah, first time.
Na alikuwa anajua.
Na tumekaa kwa ndoa miaka 7.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Sasa ile harakati ya kukunywa nikalewa nikaroboka mambo mengine ikamshtua.
Okay.
Yeah.
So ni mambo gani hiyo uliropoka yenye inamshtua hadi wewe unatoka unaenda kwenyu nyumbani na huyu ndio mtu unafaa kuishi na yeye?
Yeah, nilimwambia wewe ni mwanaume wa tisa. Niko na wanaume nane nje.
What?
Yeah.
Ulimwambia yeye ni mwanaume wa tisa, uko na wanaume wanane nje.
Yeah, nilimwambia hivyo na nilikuwa nimeelewa. Sasa venye nilimwambia hivyo, ndoa ikaanza kuharibika. Kesho yake kuniuliza, mi sijaongea kitu.
Ah, okay.
Yeah.
So ulimwambia hivyo kwa sababu ni ukweli ama?
Si ukweli, but yeye amechukua kwa ukweli.
Eh. Hebu Mr. Okiondo utueleze ni nini ilitendeka kwa sababu clearly she is not telling me everything.
Kitu ya kwanza alikuwa amenidanganya hatumiangi pombe.
Aha. Yeah.
Nikapata sasa tunakunywa wote. Kitu ingine sasa nikastuka.
Ukapata mnakunywa wote, si wewe ndio ulileta pombe?
Yeah. Na mbona akunywa na hajai kunywa?
Okay, so ulikuwa unampima na akakubali akakunywa.
Na akakunywa.
Aha.
Na akakunywa mingi kuniliko.
Eh. Okay.
After amelewa ndio akaanza kuniambia sijui ako na mimi ni mwanaume wa tisa. Hata kama ni wewe.
Wewe ni mwanaume wa tisa kufanya nini?
Sasa kulala na yeye. Amelala na wanaume wengine nane, mimi ni wa tisa.
Wow.
Lakini Baba Michelle, si nilikuambia wa tisa, si tumekaa na wewe kwa ndoa miaka ngapi? Miaka 7 yote. Yeah.
So hao wanaume umekuwa ukilala nao wakati uko na mzee wako?
Si ilikuwa pombe ndiye alikuja nayo ndio ilifanya.
No, wao wanaume wanane umekuwa ukilala nao wakati uko kwa ndoa na mzee wako?
Hapana.
Hapana, nini?
Sijawahi lala nao. Unaona? Ilikuwa tu pombe. Sasa ndio maana nimekuja hapa mnisaidie.
Unajua hakuna venye tunakusaidia na hausemi ukweli. Nimekuuliza swali. Au wanaume uliambia mume wako umekuwa ukilala nao ni wakati uko na yeye kwa ndoa?
Nilikuwa nalala nao wakati sijaolewa.
Okay.
Yeah.
Wewe uko na miaka ngapi sahi?
Niko sahi na 30.
Uko na 30.
Yeah.
Kama mmekuwa kwa ndoa for 7 years, 30 minus 7 ni 23. So before uingie kwa ndoa na huyu ulikuwa umelala na wanaume 8.
Wanaume 8, yeah.
Ukiwa by the time you are 23 you had slept with 8 men.
Yeah, nikiwa mdogo.
Hiyo ndo kitu ulikuwa unamwambia.
Yeah, sasa ile kitu ilimshtua.
Sasa niambie kama kuna mke hapo. Kuna mwanamke kweli?
So haukukuwa unajua ati alikuwa amelala na wanaume 8?
Sikuwahi jua hata pombe anakunywa kuniliko, hiyo ndio imenishtua tena zaidi. Huyo anaweza chunga mtoto kweli?
So ulifanya nini kwa sababu yeye anasema ametoka kwao sai?
Si ilibidi tu nimwambie ajikate.
Okay. So ulimfukuza?
Hata huyo mtoto wa kwanza hata na doubt sana anaweza kosa kuwa wangu. Hawa wanaume nane ni wengi bwana. Nane. Hii hapana.
Mtoto ni wako, sasa ni wa nani? Mtoto ni wako. Si ulinipea mimba nikaenda nayo home. Wazazi wakaniambia niende niishi na wewe.
Nitakuwa sure aje? Nitakuwa sure aje ni wangu? Na umekuwa ukilala nao wengine nane. Nitakuwa sure aje?
Si ninasema nililala nao kabla sijaoleka. Ya?
Hiyo ni upuzi.
Juu nilipata mimba kwako ndio maana niliishi na wewe. Ukasema tujipange. After kujipanga ndio huyu mtoto wa pili.
Mtoto wa pili ako na miaka ngapi?
Ni miezi 4.
Oh, so ni mdogo sana.
Ya, ni mdogo.
Okay.
Ameniacha na mtoto na mwezi 1. Sasa hii inaelekea miezi 4.
So mumekosana for a while.
Ya.
Okay. Amekufukuza, umeenda nyumbani, umekaa huko miezi 2.
Miezi 2 niko nyumbani.
So unataka mrudiane ama what do you want here?
Ya, nataka
Arudi wapi? Kwangu arudi.
Ah.
Arudi.
Utaki kukaa chini mzungumze at least uelewe because you see I understand people wako na past, si ni kweli? Tunaongelelea maisha yake before upatane na yeye, si ndio? So wewe inakuuma ati alikuwa ashalala na watu 8 before mumeet. Saizi unashtuka pia ati kumbe anakunywanga pombe. So wewe unakunywanga pombe na ulimdanganya ukunywangi?
Nakunywanga.
Sasa si unasikia sasa?
Hiyo miaka 7 umekuwa na yeye, mshawahi lewa pamoja?
Hatujailewa pamoja.
Eh.
Yeah.
Anajua haukunywi?
Yeah, yeye naye anajua sikunywi. Lakini ile siku sasa alijua nakunywa.
Okay.
Penye alileta ya.
So wewe unakunywanga saa ngapi?
Masaa akitoka na mimi naenda kubuy nakuja nayo kwa nyumba.
Unafanyia mambo yako kwa nyumba. Na akirudi si atasikia unanuka pombe ama?
Haezi sikia juu niko na PK. Hiyo harufu ya PK na nini.
He.
Hizi ni secrets mingi, hata kama ni mimi sijui ningefanya nini.
Huyo si hakuna mwanamke hapo.
Hakuna mwanamke hapa? Kai.
Hakuna mwanamke hapo. Juu sasa kama unasikia anatoka naenda kununua pombe, si bado ni kama anatoka nje ya ndoa bado. Na ataendelea kutoka.
Baba Michelle, ni nini?
Usiniite Papa Michelle, huyu mtoto hata anaweza kosa kuwa wangu.
Ni wako. Si nilipata mimba ndio nikakuja.
Siku
Yaani hii miaka yote uniamini.
nitakuamini aje na wanaume nane?
Kai.
Eh?
Hii miaka yote unataki kuniamini?
Hata inafaa tuende tupime wewe, nimekuogopa sana.
Wewe before upatane na yeye, si pia wewe ulikuwa na past yako?
Ah, hapana. Yeye ndiye alikuwa msichana wangu wa kwanza kulala na yeye.
Oh. Huyu ndiye she was your first girl kulala na yeye.
Yeah.
Okay. So wewe haukukuwa ati na wasichana wengine huko nje, haukukuwa ati na mambo ingine huko nje before umpate?
Sikuwa nayo.
Ulimpata, mkapata mtoto pamoja, mkaishi pamoja.
Hata ilikuwa tukae na yeye, ni mimba tu ili sijui ilikaa aje bahati mbaya tu.
Okay. So saa hizi wewe story zake ni ex.
Sitaki stori zake.
Hapana, mi niko na watoto wake.
Hata sijui mbona ameniita hapa.
Sasa ndapeleka wapi watoto?
Pelekea babake.
Alafu nazaa unaniacha na mtoto na mwezi moja.
Hiyo tabia uko nayo, unaweza kaa na mtu kweli atakuvumilia aje? Aje itaeleweka aje sasa? Tutaongea nini?
Na sasa niulize, because umekaa na yeye hiyo miaka yote, haukuwahi ona ati yeye anafanya vitu ambazo si mzuri?
Sikuwahi iona juu nimekuwa tu busy hata.
Na mbona naongea wakati nimelewa? Sijawahi ongea hii wakati yote, hii miaka yote. Hiyo wakati uniletea tu pombe nikalewa, hiyo pombe ndio nikaongea.
Sasa wewe ni kwanza wewe ni mwanamke aina gani unakunywa pombe? Na mimi nakunywa pombe. Si hapa hata tunasalalia mtoto. Wewe hata sitaki kukuona kwa maisha yangu. Hata sijui mbona umenileta kwa kamera.
Sasa hata acha hivyo, amekuleta lakini wewe tunaona uko na mtu mwingine hapo umeleta, Susan.
Na huyu ni nani kwanza?
Huh? Susan ni nani kwa maisha yako? Hebu tueleze.
Sasa huyu ndio wa kwangu sasa.
Aje?
Wewe acha hata kuniongelea, wewe ni malaya wewe.
Ni malaya aje?
Peleka umalaya huku.
We ni nani kwa huyu?
Kwani ulinipigia simu tukutane, tulikuwa tunakutana kunileta hapa kuniuliza mimi nani? Ulipigia mtu mwenye hujui? Eh?
Niambie huyu ni nani kwako?
Huyu ni my babe.
Kwanza mlijuania wapi nyinyi?
Hai?
Mlijuana aje?
Sasa wachana, usimind ya mambo hiyo yote, we want to know huyu ni nani?
Okay.
Huyu ni mzee wangu, tunapanga kuoana.
Okay. Mnapanga kuoana.
Yes.
Mumedate kwa muda mgani?
Tumedate kwa 5 months.
Mumedate for 5 months.
Yeah.
Mumedate for how long, mzee?
Tuseme tunaelekea 5, hata ikiingia 5 inaelekea 5.
Eh. So kwani ulianza kumdate before uachane na mke wako?
Si ndio?
Sasa tuseme venye uliniacha na mtoto na mwezi moja ndio ulianza kudate na huyu mama.
Kabisa juu hapana, unaona
Nani mama? Mama ni wewe, nani mama?
mama
Vile unaniona mimi ni mama?
Sasa huyu na mimi nani mkubwa hapa?
Tunatoshana.
Wewe uko na miaka ngapi?
Unataka kusema huyu ni virgin?
Mimi niko na 35.
alikuwa bikira.
Wewe uko na 35. Okay. Wewe uko na familia yako?
Mimi sina, ndio natarajia.
What do you mean ndo unatarajia?
Si ndio sijaolewa.
Haujaolewa?
Bado naishi na wazazi wangu.
Okay.
Eh.
Bado unaishi na wazazi wako?
Naishi na wazazi wangu.
Alright.
Eh.
What does that mean, bado unaishi na wazazi wako? Umekuwa kwa ndoa before ukatoka ama haujawahi kuwa kwa ndoa ever?
Hapana, hata nilipata akiwa bikira.
Sijai, ndio natarajia.
Ni bikira ya.
Huyu ni bikra.
Ya mimi ndio nilianza.
Tulikutana naye akaniambia, hata yeye hakuniambia kuna mwana bibi. Hata yeye vile alinipigia simu aliniambia tukutane hapa, sikujua tunaenda kukutana nini.
Bibi mgani? Huyu ni malaya, sema malaya, acha kusema bibi.
Alinipigia simu tukuje tukutane.
Malaya aje? Acha kuniita malaya.
Ni umalaya.
Wewe ni malaya. Huyu ni malaya hata si bibi.
Na sasa wewe pia si ni malaya, mbona unachukua bwana wa wenyewe?
Nani malaya? Mimi si malaya. Kama ningekuwa malaya angenipenda. Eh? Alinipata kama hata sijajua mambo ya wanaume. Yeye ndio wa kwanza.
Ulimuuliza ako na bibi na watoto?
Sasa mimi ningemuuliza mtoto huyu, mtoto mdogo
Umekuwa na yeye ama mnangoja ndo mufanye mambo officially ndo ukuwe na yeye?
Hata tunapanga harusi.
huyu tunafaa panga tukula harusi.
Okay.
Eh.
Mkule harusi alafu mkuwe pamoja katika kimahusiano.
Ndio, hata wazazi washajua.
Kabisa.
Okay.
Eh.
Okay.
Hata kwetu ashakuja. Kama hajakuambia ashakuja kwetu, wazazi wake ashakuja kwetu.
Sasa namwambia kama nani?
So wewe ni bikra.
Mimi ni bikira.
Kwa nini umekaa hiyo miaka yote bila mtu?
Si nilikuwa
Hii sura mkiona ni bikira. Hii sura ni bikira.
sura si kitu.
Ha?
Unasikia kuna baby face, maybe wewe ni baby face.
Sasa ukiniona unaona mimi ni mtu mkubwa.
Baba Michelle, unataka
Mimi si mtu mkubwa.
Wewe acha usiniite, kwani unataka nioe nani?
kusema unataka kuoa huyu?
Mimi sikujui. Huyu ndio bibi yangu sasa, mtarajiwa.
Sasa wache kuniita malaya, hiyo miaka yote ndio unaniita sahi malaya?
Wewe ni malaya.
Hata ajui kwa kina babe ajui. Mimi nishapelekwa mpaka huko, father in law ashakuja kwetu. Yeye muuliza najua huko ajui.
Okay. So wewe, mimi niko wachana, mimi si I don't care about wewe kujulikana huko.
Mimi ndo najulikana huko.
Mimi nataka kujua wewe ni bikra.
Mimi ni big.
Hauna mtoto, hauna mzee, haujawahi kuwa na mzee.
Sina kabisa. Sina kabisa. Huyu tu.
Okay. Huyu tu.
Huyu.
Kwa nini huyu?
Si ni vile tumependana naye, hata ni Mungu tu.
Okay. So akuoe ndo ulale na yeye.
Ndio. Anioe ndio nilale naye.
Okay.
Hata ni harusi tutafanya tu.
Mtafanya harusi.
Kabisa.
Mimi hapo sikubaliani.
Ukubaliani aje? Hata mtoto mimi nashuku anaweza kosa kuwa wangu.
Mtoto sana kufanana.
Hapana.
Michelle si wako.
Si wangu. Venye naona ni kama atakosa kuwa wangu.
Na baby, si ulisema mnaenda kupima DNA?
Unaenda na hiyo malaya wapi kwanza?
Wacha kuniita malaya na tumekaa na wewe miaka yote. Ni miaka 7.
Kukaa si kitu. Unaweza kaa kwa ndoa na mwanaume hata miezi 10 lakini si kitu.
Miaka 7 unataka kusema mtoto si wako.
Inategemea na tabia. Kama tabia imeoza, unaona vile anaongelesha, anaongelea naongea.
Sasa wewe ndio uko na tabia mzuri.
Mimi niko na tabia mzuri ndio maana ameniona.
Wewe ndio malaya wa kwanza, ndio huwezi uliza.
Naona huyu hata namshuku huyu.
Mimi ni bibi yake, niko na watoto wawili kwake. Wewe ni malaya juu unachukua bwana wenyewe aje?
Tutajuaje kama watoto ni wake? Na tayari ndio yeye anasema ulikuwa nao 7 before yeye.
Exactly.
Hata maybe si 7 umeficha wengine.
Nane, nane, si saba, nane.
Hata maybe ameficha wengine.
Kwa nane.
Okay.
Exactly.
So wewe ndo haujakuwa na another past life.
Sijai kabisa.
Haujakuwa na mtu yoyote, hauna nini hidden in the closet, skeletons.
Hakuna, ndio nimemalizanga shule nikaanza kuishi na wazazi wangu.
Okay. Na umekuwa ukiishi na wazazi wako until you are now 35.
Bado naishi nao, ndio natarajia sasa. Ikiwezekana tunaenda juu harusi tu tayari.
Okay.
WANJIKU, mimi sijakuja hapa mambo ya harusi. Mimi nimekuja mama mtoa hapa hizi makamera.
Wewe ndio umetuleta hapa.
Juu nataka mnisaidie, unataka kuoana naye aje?
Si kama bwanangu.
Lakini kwanza nakuuliza kama nani?
Venye alianza kukukatia, acha kwambia kuna bibi na watoto.
Bibi mgani? Bibi mgani?
Hakuniambia. Yeye hakuniambia kuna bibi na mtoto.
Sina bibi mimi.
Yeye aliniambia ndiye anatafuta bibi wa kuoa.
Okay.
Si hadi hata tulikutana alikuwa anatoka shule, ni mwalimu.
Okay.
Tukakutana akanikuta akaniuliza jina nikamwambia, akaniambia anatafuta bibi. Sasa hivyo hivyo tukaanza kujuana.
Sasa.
Ndio sasa tukapanga mambo ya harusi. Akatuma wazazi wake nyumbani. Hakuniambia, hata wazazi hawakuniambia wanajua ati bebo ako na bibi. Juu singekubali, lakini yeye aliniambia hana, na pia kwao nilienda akaniambia hana.
Okay.
Sasa huyu sijui penye ametokea. Nilisikia tu simu mtu ananipigia. Kuuliza akaniambia ati mimi ni fulani fulani, tukutane mahali fulani. Ndio maana nimejikuta hapa. Hata nilishangaa hapa nimekuja kufanya nini.
Sasa nikuulize wewe, umejuaje huyu ndo the right man for you? Kwa sababu hiyo miaka yote I'm sure kuna wengi wamekuwa wakikukatia. Si ni kweli? Unajuaje huyu ndo the right person?
Si ni Mungu?
Si ni damu ilishikana, maybe Mungu alikuwa amepanga.
Okay. Okay. So hata wewe unangoja muoane ndo ukuwe na yeye kimapenzi?
Yeye ndiye amesema hivyo, sasa itabidi nifuate venye anasema juu nampenda tu.
Okay. Yeye ndiye amesema hivyo.
Unampenda aje?
Wewe acha kuniongelesha.
Unampenda aje? Kwani mimi ni nani?
Kwani anipendi? Mimi si mtu.
Wewe toa ujinga hapa.
Mimi si mtu.
Nitoe ujinga aje na niko na watoto?
Ulitoa wapi? Au pelekea baba yako kutoa ufala hapa.
Sasa mimi unipendi, si ndio? Unataka kupenda huyu?
Wewe ni mtu wa kupenda kweli?
Kwani huyu ni nani?
Wewe ni mtu wa kupendwa?
Mimi ni huyu. Haujui jina yangu, mimi naitwa Suzy. Na huyu ndio mzee wangu mwenye natarajia.
Unamwambia jina ya nini sasa?
Kama hujui, huyu ndio mzee wangu mwenye natarajia.
Sasa hata turudi kwanza nyuma. Hiyo pesa umesema si unaenda kununua pombe. Ulikuwa unatoa pesa wapi ya kununua pombe? Mwanamke uko na watoto kwa nyumba na unaacha watoto unaenda kununua pombe aje? Sasa unaona hapa kuna ukole hapo katikati.
So huyu ni mkora.
Sasa kama anatoka anaenda kununua pombe, mwanamke unaenda kununua pombe na umeacha watoto kwa nyumba.
So hafai kujienjoy in any way the yenye yeye anataka
Ajienjoy mimi nikiwa wapi?
kwa nyumba. Sijui anatuambia anafanyia anakunywanga hapo kwa nyumba, maybe ni a glass of wine alafu
Mbona asikunywe nikiwa?
Mbona usikunywe akiwa? Kwa sababu pia wewe umetuambia unanunua unakutumia kama hayuko.
Ni nini, kwa nini unamficha hizo vitu zote?
Hata pesa zangu zimekuwa zikipotea, ni kama yeye ndiye amekuwa akinipora nikikuja nikiwa mlevi. Zimekuwa zikipotea.
Kwa nini wewe unaficha mume wako hizo vitu zote?
Saizi wangu.
Sikuwa nataka ajue.
Mambo ya kulewa.
Yeah.
Because having fun is part of life, si ni kweli?
Yeah.
If you are having your glass of wine at home or if you are doing something at home, it's not something to hide, kweli? So kwa nini u feel the need of hiding hizo vitu kutoka kwa mume wako?
Sasa unasikia hata hawezi ongea.
Si ati siwezi ongea. Mi nimekuja tu hapa anisamee. Hii, yeah,
Okay.
Kwani mimi ni Mungu?
anisamee mahali nimekosea.
Mimi ni Mungu. Mungu ndio usameanga watu.
Akusamee mrudiane.
Turudiane tu.
Warudiane na nani?
Wapi?
Warudiane na nani? Hiyo iliisha. Mimi saizi huyu ni wangu. Hakuna ati warudiane. Nitajuaje kama walikosana kitu ingine si hiyo?
Hebu mwambie asikie kwanza.
Maybe ameficha.
Mama Michelle, si unisamee niko na watoto.
Mama utajipanga. Hiyo utajipanga.
Hai.
Siwezi nijipange aje na nimezaa na yeye mtoto.
Hata kama ni watoto tutalea na yeye, lakini hiyo utajipanga.
Watoto wangu wewe ndio ule.
Utalea aje na tujaenda tupime kwanza.
Haya, utakaa nao kwenu basi.
Watoto wangu ule.
Juu hata mwenyewe amesema ajui kama ni wake. Hata nilikuwa nakusamea,
Hapo nimeanza kushuka.
Watoto wangu ule.
nilikuwa nakusamea, nilikuwa nakusamea,
Watoto wangu ule.
Wewe.
nilikuwa nakusamea, unasikia?
Eh?
Nilikuwa nakusamea. Kama nikulea
Baba Michelle.
Kaa hapa.
nitalea, nilikuwa nakusamea.
Achana hii fala.
Nilikuwa nakusamea.
Wewe.
Usimkatie nini?
Nilikuwa nakusamea.
Watoto wangu.
Enda huko.
Eh?
Watoto wangu ule.
Kaa hapa.
Nitalea,
Ule aje.
Acha ufala.
nitalea na hata nilikuwa nimekusamea tu. Sasa utabaki nao na hata shilingi hautaona.
Toka hapa.
Achana na yeye mzee.
Hautaona.
Mzee.
Hata shilingi hautaona.
Nataka kunipiga.
Ai, na nilikuwa nimekusamea tu.
Usimchape, usimchape.
Nilikuwa nimekusamea.
Watoto wangu ule.
Usimchape, kuja nani? Mom.
Nilikuwa nimekusamea.
Usipigane na yeye.
Watoto wangu ale.
Nitalea.
Halei watoto wako.
Ale, sasa ale aje.
Tusimame huku.
Ale aje utoa hapa hizi makamera.
Kwani mmeleta
Simama
Ale aje.
kunifanyia ujinga hapa?
hivi, simama hapa, simama hapa.
Ha?
Si wewe mwenyewe ulituleta hapa. Ulinipigia simu.
Wewe.
Toa, ngoja, usimchape, usimchape, simama hapo, please.
Ulinipigia kama nani? Alinipigia simu kama nani? Si mwenyewe alinipigia simu akanipata akaniambia tukutane hapa.
Songa hivi mzee.
Eh? Kama huku au kwa na
Alafu ananiambia ale watoto. Yeye ndiye amezaa.
Nataka unitolee hii, toa hii, toa hii.
kama umeshindwa kulea nitalea. Eh? Kama umeshindwa kulea niletee nitalea.
Okay.
Eh.
We mtoto wako alelewi na mwanamke yoyote.
Sasa alelea aje mtoto na mimi bado niko hai.
Okay. Okay.
Eh.
Kama nikulea nitalea. Juu sasa kama ameshindwa
Unalia kama nani? Hao si wako.
Utalea wewe umebeba mimba.
Si nitabeba kwani? Nitabeba ndio tunataka kula harusi.
Watoto si wangu unalea, si wangu.
Hata si wako. Nilikuwa nakuonea tu huruma. Nilikuwa na
So huyo analea mtoto achabeba mimba ajasikia ajui uchungu ya mtoto alafu aseme mtoto atalea aje.
Nasi mimi ni mwanamke kama wewe, naweza beba na nilee.
Juu ako na heshima zake.
Ako na heshima zake huyu.
Sasa alianza mapema aje.
Songa nyuma nikuone pale. Huyu ako na heshima zake, amejitunza.
Hiyo miaka yote, imagine.
Yeye ni bikra. Na mtu kama huyu ndo wewe ulikuwa unataka.
Kabisa ni Mungu amenibariki niseme tu hivyo.
Okay. Because for you unasema this is the only woman ambaye ulikuwa na yeye.
Imagine na kumbe ai, eti mimi ni wa tisa
Wewe ni wa tisa kwake lakini yeye ni wa kwanza kwako.
kwangu ya.
Okay. So hiyo ndo kitu inakuuma zaidi.
Sasa ni kama nikiwa nikitoka kwenda kazi kuna wakati narudingi late, ni kama anaweza kuwa analeta wanaume kwa nyumba.
Wewe mimi nimesema nilikuwa nao wakati hujanioa.
Atajuaje?
Unaona?
Atajuaje hiyo? Babe, utajuaje?
Wakati nilikuja kwa ndoa.
Hii ni fala, achana na yeye.
Ah, hiyo naye haiwezekani. Atajuaje? Babe, usikubali. Sasa ametuleta kubaya, usikubali.
Unaita nani baby?
Wewe utakubali nikae na malaya?
Si ni baby wangu?
Utakubali nikae na malaya?
Siwezi.
Unaita nani baby?
Sinaita baby wangu.
Wewe ni malaya, achana kuongea na yeye hata.
Ulikuwa wapi? Babe, usijaribu.
Yeah.
Huyu ni wangu. Kama ulikuwa umejipanga naye imeisha.
Ngoja, uko na miaka ngapi Mr. Steve?
Niko na 36.
Wewe uko na 36.
Yeah.
Okay. Na wewe uko na 30.
35.
Okay. Because you look even younger.
Si ni kujitunza na kula mzuri.
Huh?
Ni stress tu ya hii fala hii, hii malaya hii.
Okay. So hapa ndo wewe unaona umefika, haubanduki na hautaki kuongea na mke wako because she's trying to tell you hiyo mambo ilikuwa ni mambo ya kitambo before umjue.
Mke wangu. Mke wangu tena. Mke wangu ni huyu mtarajiwa huyu.
Sasa hii miaka 7 yote tena unaniruka.
Miaka si kitu. Mama, miaka si kitu. Angalia hata vile umechapa.
Hata kitu nilimhurumia ni mimba tu ili, yani kipati mbaya, hata sikuwa nampenda, nimwambie tu kweli.
Miaka si kitu.
Haukukuwa unampenda?
Hapana. Sikuwa na, ni mimba tu iliingia tu kimakosa tu. Nikasukumwa tu nikae na yeye. Kumbe mtu unakaa na yeye ni malaya.
Nani alikusukuma ukae na yeye?
Wazazi wake walinitishia.
Okay. Wakakuambia lazima uishi na mtoto wao kwa sababu umemtia mimba na ukakubali.
Ama niende ndani. Ilibidi sasa ungefanya nini hata kama ni wewe?
So wewe hukukuwa unampenda?
Hata simpendi Huyu hapana. Hata ni kichwa ngumu.
Alikuwa ananipenda. Sasa venye niliropoka ile maneno ya wanaume ndiye akabadilika.
Utajuaje alikuwa anakupenda?
Okay.
Unaona?
Utajuaje alikuwa anakupenda? Tutajuaje?
Wewe ndio unajua tulikuwa tunaishi na wewe kwa nyumba.
Ndio nakuuliza, si yeye mwenyewe anasema utajuaje alikuwa anakupenda?
Tulikuwa tunaishi na yeye kwa nyumba, si wewe.
Hata kama sikuwa naishi hapo, si mwenye anakupenda unasikia tu kwa kuongea.
Wewe enda utafute bwana
Wewe vile ameongea
Iko hivi, sasa mi
wako.
ulisikia ni kama alikuwa anakupenda.
Wachana na bwana wangu,
Wewe ndio
usijaribu kunitafuta hata siku
enda
malaya.
moja wewe.
Huyu saizi ni wangu.
utafute bwana wako. Wewe ndio malaya, ndio
Unaona kwa
Kwani
unachukua bwana
wale
unaita nani malaya?
wenyewe. Unaona?
wanane, wale wanane enda kwa mmoja wao, huyu ni wangu.
Unaita bikira?
Sasa unaita bikira amelala na wanaume wangapi?
Huyu ni bikira, huyu ni bikira. Wewe ndio umelala na yeye?
Umeniona na wangapi? So umesema umelala na nani? Huyu ni wa tisa.
Sasa unaniita malaya, mimi na wewe nani malaya?
Sasa enda kwa wengine wao wanane upate hata
Baba Michelle.
Michelle.
mmoja.
Mimi na wewe nani malaya? Unaenda kwa wasichana wadogo?
Sasa si ni mdogo aje, si ni bikira, ni kujichunga amejichunga. Na
Hatueni baba Michelle. Michelle mgani?
aliyetia anasema ni yangu. Hiyo na doubt.
Michelle mgani huyo?
Ama tuende tupime DNA.
Twende.
Ai wewe. Kama itabidi kikiwezekana mtoto ni wangu utanipea, lakini wewe mimi sikuta. Sikutaki.
Mimi sitaki bibi mwingine anilelee watoto.
Si ukae naye basi.
Mimi sichakufa.
Kaa na wao.
Hata ni huruma tulikuwa tunakuonea
Unasikia?
Kaa na wao basi.
tu.
Sichakufa. Nataka tukae pamoja tulee watoto wetu.
Ukae pamoja na nani? Yako ishaisha.
Na unisipandishie sauti.
Yako huko ishaisha. Unasikia? We na huyu ishaisha.
Nikatae kupandisha sauti juu ya hii kitu.
Kitu.
Kitu gani?
Naita nani kitu wewe?
Usinipige.
Anaita hiyo kitu.
Kitu ni nani?
Sasa unataka kumchapa?
Wewe unajua kitu? Unajua kitu wewe?
Wewe.
Mama, tafadhali usinishike.
Unajua kitu?
Don't touch me, okay?
Wewe.
Hai?
Don't touch me.
Unajua kitu?
Unataka kupigana na yeye kwa nini na wewe ndio umechukua mume wake?
Huyu
Kwani nilichukua akiwa wapi? Nilimwendea kwa nyumba? Nilimchukua akiwa wapi? Ulinipata kwa nyumba yako nikujia mwanaume?
Alafu ananiambia leo watoto, leo aje watoto na aje kubeba mimba.
Uliniona kwa nyumba yako? Ati nilichukua bwanake.
afanya hivi, hawa watoto kaa nao. Umesema
Ulinipata kwa nyumba yako?
Nikae nao aje ndalisha nao, ndalisha nini?
si umesema unaweza lea umesema utalea.
Watoto ndalisha nini?
Umesema utalea. Hawa wazee wako mpe.
Nataka usonge nyuma kidogo mzee. So aende kwa one of those people wenye alikwambia ako nao.
Ndalisha nini?
Nitajuaje kama wameachana? Ni kama bado wana date, nitajuaje?
Wewe ushawahi mupata na mtu?
Sishughulikangi hata kumchunguza.
Sasa kwa nini unamwekelea vitu zenye wewe mwenyewe hauna evidence on?
Sasa amesema kitu, amesema na mdomo yake na amekubali.
Sasa kama yes ulisema hizo vitu, si ni kweli?
Yeah.
Na unatuambia ni ukweli, ilikuwa ni maisha yako ya nyuma.
Nilisema. Yeah, ni maisha yangu ya nyuma. Yeah, kabla hajanioa.
Ukiwa campus.
Yeah.
Ni ukiwa campus.
Kabla niko msichana bado.
Okay.
Yeah, hao ni wanaume 8. Hiyo ukweli niliongea.
Imagine 23 years umelala na wanaume 8. Surely.
At 23 years alikuwa na wanaume 8.
8. Eti mimi ni watiza bana. Na hiyo anaweza kuwa ananidanganya, hata unaweza pata hata ni 20. Utajuaje?
Okay.
Hata kuongea kwake inaonyesha. Kuongea kwake inaonyesha bado anaendelea nao.
Wewe ndio unaniletea.
Si unakuona tu, kwani dalili ya mvua ni mawingu, unaonekana tu bado unaendelea nao.
Wewe pia dalili ya mvua ni mawingu, mbona unachukua wangu?
Sijachukua, uliniona kwako nikuja kuchukua. Tangu akuacha akuje kwangu.
Sasa wewe pia unaamini huyu, si ndio?
Wewe usini point.
Ai, ati nimekuja kumchukua,
Usini point.
Sasa nisikupoint aje hii
ushaniona kwa nyumba yako.
Mimi sipointiwa na
mimi na huyu nani mnono?
Ai, mnaona si
wanaume.
Ona huyu.
kitu.
Ni tabia.
Maybe umenona tu tumbo
Tabia.
Hii kitu ndio unataka kupelekea mamako.
lakini hakuna kitu.
Hii ni mafuta tu iko hapa, hata wewe ni kichwa ngumu.
Kitu gani ameona mwili?
Hata mamangu sidhani kama atakukubali. Imagine yeye amemuona, wewe hajai kuona.
Hii miaka yote 7 unaniita kichwa ngumu.
Mbona hakuwahi kupeleka kwao?
Wewe ni kichwa. Imagine hiyo miaka yote.
Haujaenda kwao bado?
Mbona
Siwezi. Si unaangalia mtu tabia kwanza.
Haujaenda kwao bado?
Bado sijaenda.
But yeye si watu wa kwenyu wanamjua?
Si unaona ni mjinga.
Wakwetu wanamjua. Yeah.
Na wa kwao wanakujua?
Bado.
Sasa si unaona ni mjinga. Hata hataki kujua mahali ameoleka.
Kwa nini haujaenda kwao?
Si ni yeye namwambianga nipeleka hataki.
angekuwa anakupenda angekuwa ashakupeleka.
Miaka 7 na haujaenda kwa kina mtu na mko hadi na watoto wawili?
Amekataa nisiende.
Huyu ni miezi sasa na ashafika nyumbani.
Alafu ananiambia anataka kupeleka huyu na mimi bado sijaenda.
Ashafika, ashafika.
Kumpeleka nishai atafika.
Okay.
Na sasa ni harusi tu.
Hata wazazi wake washakuja kwetu.
Hey. Okay.
Anajua wazazi wangu na wazazi wangu washajua wazazi wake.
Hata next week nafaa kumlipia mahari.
Kumlipia nini? Okay. Okay. That's very interesting.
Juu harusi
Songa nyuma tukuone pale.
ni next month.
Niamshe hiyo. Harusi ni next month.
Yeah.
So wewe you are just moving, moving, moving.
Ah, siwezi rudi nyuma. Mimi sirudinge nyuma niki.
Utarudi nyuma juu ya watoto.
So huyu unamuoa kwa sababu yeye ni bikra.
Hata tabia tu.
Okay.
Hata wewe jiulize, hiyo miaka yote atalala na mwanaume yote, si ni tuseme ni kama ako na tabia mzuri. Hiyo ni example mzuri tu bado.
Ni tabia mzuri ama labda unajua kuna two sides of things. Kuna tabia mzuri, kuna kasoro na labda kuna uongo.
Kasoro gani vyenye unamuona ni mrembo hivi?
Huh? Okay.
Kasoro gani?
Hatujakataa yeye ni mrembo.
Sasa ameamua huyu ndiye atakaa na yeye.
Wewe hata sijui mbona ukanileta kwa kamera wewe.
Hata mimi ningejua hiyo ndio unanipigia simu siku nisingekuja. Juu hata sikujua nani ananipigia simu.
Alinipigia sijui fika mahali fulani, kuja mahali fulani, kufika hapa nampata hapa ananiambia ati kuna mtu tunangojea hapa. Si mimi nikakaa kidogo nikaona bebe anaingia. Ai, nikajiuliza bebu shida ni nini? Kumbe ametuleta hapa na bebu ati bwana. Bwana wa nani? Bwana wa nani? Kama umepotea shauri yako, huyu si bebu, si bwana wako tena.
Sasa wewe ndio utakaa na yeye.
Eh?
Si ndio?
Nitakaa na yeye juu nimeamua nitakaa na yeye. Kama umeshindwa shauri yako, mimi nitakaa na yeye.
Utafanya nini?
Na
Sijashindwa.
Atafanya nini?
nitamlinda hata kushinda vile yako, unasikia? Hata ulishindwa kumlinda.
Sijashindwa.
Sasa unaona nimeanza kukonda.
Angalia.
Nimekonda juu yake.
Alikustress hadi umekonda saa hii.
Sana sana.
Nipatie tu miezi 4. Ukimwona utakuwa unatamani hata kuwa hivi. Ai.
Imagine bibi yako na watoto, ni mama watoto, anaenda klabu kuchukua pombe surely. Huyu ni bibi ama ni malaya?
Sasa unajuaje alikuwa anaenda club?
Ni kukosa akili.
Si ameniambia alikuwa anaenda kujinunulia wakati si yuko.
But alikuwa ananunua wapi? Si kuna maplaces za kununua pombe hadi kwa supermarket.
Nimesema nimeenda kwa kila.
Ai.
Si kuna maduka za mapombe.
Songa.
Pale area tunaishi kuna tu duka ya pombe hapo.
Okay.
Unanunua tu kamoja na soda unaenda kwa nyumba hivyo.
Sikia sasa.
Yeah.
Tangu lini pombe ikanunuliwa kwa duka?
Sina mazao, ni kama ananimalizia masaa yangu sasa, nataka kwenda. Sasa tunaongea nini na mtu mjinga hivi? Unasikia vitu anasema kweli?
Sasa wewe unataka tu kupoteza ndoa yako ya miaka 7 hivyo?
Kupata ndoa iko hapo kweli? Kuna ndoa hapo?
Umemkasirikia tu kwa sababu alikwambia kuhusu maisha yake ya before mpatane.
Mbona hakuniambia mapema? Hiyo miaka yote amekuwa ananificha kwa nini?
Kama angekwambia mapema ungeendelea kukaa na yeye ama ungemwacha?
Hapo tungeelewana kwanza.
Na si hizo relationships haziko hapa anymore, ni vitu zilishapita.
Nitajuaje? Nitajuaje? Kama anatoka kwenda kununua pombe.
Na imagine tumekaa na yeye miaka 7 sijawahi mkosea. Ni hiyo tu ilikuwa mara ya kwanza.
Mumeishi tu vizuri.
Tumeishi tu vizuri na watoto.
Wewe ni mtu hata ukikuja kwa nyumba, hata yani ashughuliki na wewe, hata anakurushia tu vitu tu hivyo akienda, hana shughuli na wewe.
Hii ni nyoka. Hii ni nyoka. Unakaa na suki, unaambia mtu unaambia tu mtu ukweli wako.
Nyoka nilikuwa nani?
Alikuwa anamficha kama nani? Eh? Tamba ficha ifike afunue hiyo siri. Maybe hata huyu mtoto mwenye bebo anasema si wake, si wake.
Nashuku sana. Nashuku.
Wewe kitambo tuanzane na yeye wewe ulikuwa.
Mimi si ukuwa, lakini yote umemficha.
Hakuna cha kukua hapo.
Kama umependa mtu si unamwambia ukweli. Huwezi mficha, unamwambia tu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hiyo ni uongo.
Lakini hiyo miaka wewe si ni mtoto mdogo sana kwa na wanaume wote.
Na kwani malaya anaangalianga hiyo? Mtu kama ni malaya angaliangi hata anaanza na miaka 9.
Wacha kuniita malaya.
Wewe ni malaya kwani?
Nakuita wewe ni malaya, si hata inaonekana.
Wacha kuniita malaya.
Hiyo ni malaya, hakuna jina ingine.
Wanawake wanaume 8 wote. Ati huyu babe ni wa 9.
Mtu hata unamuitiza maji na kwamba si hata wewe unaona maji mahali iko. Wewe ni bibi kweli? Sasa
Ukienda kwa nyumba hata hakuserve chochote.
unamwambia nisaidie maji, unaona mahali iko, si unajua mahali maji inakuanga. Sasa nani hapo mwanaume kwa shwari? Ni mimi ama ni yeye? Nani ameoa mwingine?
Wewe ulikuwa unamwongeleshanga vibaya kwa nyumba?
Sasa anaongea juu ameona ati virgin.
Okay.
Okay.
Yeah.
Virgin ndo anamushtua.
Anaongea juu ameona virgin. Sasa virgin ndio anafanya anaongea hiyo maneno.
Ongea ujinga wako lakini kwangu ufai nini urudi.
So wewe you said you are going to get a virgin for yourself.
Ni Mungu amenisaidia nikapata.
Na Mungu amekupatia mmoja mwenye hata bado hamjakuwa intimate, mnangoja ile siku mtafunga, Kenya mtafunga hiyo harusi ndo muanze sasa kukaa kama mke na
Harusi.
Hakuna harusi
mume.
Si nimekwambia next week namulipia mahali.
itafanyika hapo. Hakuna harusi itafanyika hapo.
Harusi itafanyika.
Hakuna.
Harusi nayo itafanyika. Anatambulikana na nani ushago? Hakuna. Yeye ni bibi wa Nairobi.
Sasa ngoja.
Lakini pia wewe si ujiulize hiyo miaka yote hujaiona wazazi wangu, hujui ndugu zangu, mbona huyo amewajua?
Na si unakataa? Mbona ulikuwa unakataa?
Tabia mbovu.
Namwambia tuende kwa wazazi hataki.
Na usinipandizie sauti.
Nakupandishia sauti juu uko na virgin, si ndio?
Kabisa.
Na
Si ulikataa unipeleke kwa wazazi?
ukiambia mtu akupeleke uone wazazi na amekataa, si ujiulize.
Utapeleka gaidi.
Kuna kasoro hapo.
Hiyo
Mwanamke ukiwa tu mzuri, huwezi fichwa. Ungekuwa umepelekwa hata kabla hujazaa mtoto wa pili. Hapo kuna kasoro.
sasa sikia kama mimi ananinyima maji na atende kusafu mamangu aje. Si hata anaweza mpiga kama si yuko.
Yeye ndiye anaenda kuserve mama yako.
Sasa mama akiwa amechoka nani afaa ataosha hata vyombo? Si hata anaweza kuwa anachia mama aoshe vyombo na akiwa tu.
Na si hata utamsaidia, si unasaidia.
Sasa kama mimi anisaidii maji na jipea ananiambia unajua mahali iko surely.
Okay. So wewe uliona huyu hawezi akakuwa quality wife, she's not the one.
Quality wife aje miaka 7 yote ananiambia ati mimi ni malaya.
Huyo tuseme tu nimekuambia ilikuwa ni hiyo mimba. Mimba iliingia tu bahati mbaya.
Okay.
Ni bahati mbaya tu.
So hiyo miaka 7 wewe umekuwa tu ukivumilia.
Ni shida. Sasa unaona hata nimekonda, ungekuwa umeniona hapo nyuma Hapana, ungeniona mapema.
Mimi naona uko tu sawa.
Hata yeye ndiye anafanya hata nalewa.
Hata bebu wanakumalizia tu hapa masaa.
Yeye ndiye anafanya unalewa. Okay.
Si tuende, tunafanya nini hapa?
Hii ni kumaliza masaa namaliza.
Yeye ndiye, ngoja kwanza. Wewe sasa unataka, unajua hawa watu wamekaa pamoja kwa muda mgani?
Hiyo haijalishi.
Hakuna cha kukaa hapo.
Wewe umekuja hapa miezi kadhaa unaanza
Kuna
Ni miezi 3,
kucontrol vitu.
wenye wanamalizanga hata
imagine. Hata ningekuwa mwaka at least miezi 3 my friend.
kuna wenye wanamalizanga hata miaka 10. Hiyo yako ni kidogo.
Hebu tuende hata lunch, acha huyu mtu hapa.
Kuna wenye wanamaliza miaka 10 na wanaachana hivyo,
Miezi 3.
Okay.
hawakumbuki tena nyuma.
Okay.
Sasa sahau.
Sasa wewe kwa nini unaona ni kama unataka kukwamilia hapa?
Si kukwamilia, ni wangu.
Kukuamilia aje? Mimi nampenda.
Wewe unampenda?
Mbaya sana.
Haya.
Sasa ajipee shughuli.
Nampenda tu kama vile napenda mamangu.
Okay. Unampenda. Sasa unajua ukisema hivyo inamaanisha unamwona kama mzazi wako.
Hapana, naona inaona ile furaha nimeweka kwa wazazi wangu ama upendo ndio nimeweka kwake.
Okay. Okay.
Yaani ananiacha na mtoto na miezi, hata ungeacha mtoto amalize mwaka.
Yeah.
Angalia hadi maziwa inamwakika.
Si unyonye.
Unaacha mtoto na miezi surely.
Ikimwagika nyonya.
Hiyo sahau.
Nyonya.
Hatunasema maziwa na mwaka ndio akuonee huruma.
Si umwambie anyonye.
Hiyo sahau. Hiyo sahau wewe. Hata ungebaki tu kwa nyumba unyonyeshe. Sioni chenye ulikuwa unanipigia simu.
Hata akaone vile ni kachafu.
You're talking like that. She looks pretty much okay according to me.
Hakuna, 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 hakuna.
She looks just fine.
Sasa huyu na mimi nani mchafu?
Ah, hii hebu niangalie.
Unaita nani mchafu?
Niangalie tu vizuri.
Unaita nani mchafu?
Ni virgin wako.
Nakaa kama wewe, hebu niangalie tu vizuri.
Hiyo virgin yako iko safi.
Hata sasa
Ai,
Ha?
unatumia jina.
na mbona alitoka
Sasa sema Bikira.
Bikra.
kwako akakuja kwangu?
Tumuite Bikra.
Hata faji kabisa mama Yesu.
Bikira Maria. Huyu ni amebarikiwa kuliko wanawake wote.
Huyu ni kama mama Yesu tu sasa.
Okay.
Sel
Huyo ndo wewe unataka.
Kabisa.
Sasa unadanganywa tu mchana.
Na unaharakisha mambo ya kulipa mahari, kufanya nini ndo uanze kuishi na yeye.
sijadanganywa nini? Yes, ameona tabia. Sasa
Hiyo miaka yote hukuwahi pata mtu wa mwenye ana nini anakuja kukulipia mahari?
hata ni Mungu tu nimepata.
Hiyo miaka yote what was happening? Songa hapa nikusikia. Hiyo miaka yote kwa hujapata mtu wa kukuja nyumbani kukulipia mahari uishi na yeye?
Nilikuwa shule.
35 years right now, mtu ametoka shule for over 10 years.
Si nikaanza kufanya kazi yangu.
Okay.
Imagine.
Sasa tukakutana naye.
35 ati ndio anataka kuoleka.
35, si ndio?
Bado unaishi nyumbani.
Lazima nijipange, naishi na mamangu.
Hata hauna aibu.
Unaishi na mamako.
Sasa si hata unaona ni mtu ako na kazi tutasaidiana. Hii ni fala, hata ni kukaa tu kwa nyumba na kukula na wanaume huko nje.
Naishi na mamangu.
You can't talk like that about the mother of your children.
Yeah.
Hakuna, sure ni wangu.
Mi ni mama ya watoto lakini unaongea matope juu uko na virgin.
Ni mama watoto na baba yao. Si mimi. Wenda ikawa si wangu. Nashuku sana.
Hiyo miaka yote ndio sasa umesimama hapo unasema si wako.
Unataka nikae?
Atajuaje? Atajuaje ni wake?
Unataka nikae?
Hao wanane wote atajuaje hao watoto ni wake? Maybe nitaka kumwekelea juu hao wengine wameruka.
Sasa na simu umenipigia ni ya nini? Kuleta kuniuliza vitu za ujinga ama nini? Wewe
Sasa nikuulize, because umemfukuza yeye hayuko kwako, si ni kweli?
si nimemfukuza, sitaki kumuona.
So unakaa peke yako sahi?
Si ndio? Nakaa peke yangu.
Okay.
Napanga tukae na huyu sasa.
Okay. So unapanga ndo venye utamchukua muishi pamoja. Huyu story zake umekata hivyo.
Hata asijaribu kunipigia simu tena.
Because yes, unaweza ukakosana na mtu lakini watoto ambao mli procreate pamoja, what happens now?
Naona sasa itabidi tuende DNA, nikipata ni wangu, anipe watoto nikae na wao.
DNA aje na mtoto ni wako.
Sasa usikii kama anaruka?
Atajuaje ni wake? Atajuaje mbona
Usikii hadi anaruka DNA?
Unataka kusema Michelle si wako?
Anaruka. Mbona unaleta, mbona unapandisha sauti kama ni wangu uko sure?
atajuaje watoto ni wake? Atajuaje watoto ni wake?
Michelle si wako sasa.
Tuende DNA. Utakubali? Sikia amenyamaza. Si wangu hao.
Kwa sababu ana feel offended.
Ah, kuna hapo.
Mumeishi pamoja hiyo miaka yote alafu unamwambia vitu kama hizo.
Imagine. Imagine. Juu ako na virgin.
Wanaume 8
Hiyo wanaume nane hautatoa kwa akili yako.
na pombe.
Mambo imeisha hivyo hapa.
Tumekafa.
Tunaona there is no going back. Angejiwekea hiyo secret aende nayo kaburini.
Huyu hata akinifuata sasa ni kama tu anataka tu niende jela tu.
What will you do?
Utafanya?
Okay, sikia venye ananiuliza.
Mahali tumetoka, tumeteseka, tumelala na wewe njaa, alafu unafika hapo mahali unaongea matope.
Hebu uliza tena. Unataka nione je nafanya?
Ha?
Kuteseka si kitu mama. Kuteseka si kitu.
Tunafanya nini hapa, si twende? Tena na hiyo mjinga.
Hata ananipandisia wakati. Kuteseka si kitu.
Okay.
Tutajuaje aliteseka?
Sasa wewe kwa sababu unatuambia hujakuwa in another relationship, hii ndio utaweza kuihandle.
Ai, si nitajaribu Mungu tu. Tutaweka Mungu mbele.
Utajaribu ama si uamue basi.
Juu si nimeamua.
Sasa Baba Michelle, wewe umeoa kujaribu ama wa kuamua?
Ni Papa Michelle kweli, ni Michelle ni wangu. Hapo mimi nafikiria tu bado.
Hebu najibu swali, anajaribu ama unaoa?
Unaniuliza kama nani kwanza?
Si ndio yeye anasema anajaribu.
Ufai hata
Si ndio
Na mimi niliamua miaka 7 yote.
Ah, ndoa lazima tuende tuombe ndio tupelekane.
uliamua? Eh.
Ndoa ya ulevi ni ndoa ya kwenda wapi? Eh, kuna ndoa ya ulevi?
Uliamuaje kama maji na kila kitu najiwekea tu.
Ati mama analewa kwa nyumba, hiyo ni ndoa ya kwenda wapi? Hey.
What we are going to do, I'm not going to let you guys go just yet. Kwa sababu hii story yanyu it's very interesting.
Mimi nimechoka hata umeniwesea masaa.
Mimi nashangaa ati unapeleka huku mahari wewe mtu muishi pamoja hata hamjajuana for some time.
Si ndio?
Huh?
Imagine.
Unaacha mke wako na watoto.
Sitaki kupoteza mtu. Mke wa nani?
Angels, I'm coming back right now. Mniambie what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Ni mjinga hata yeye ni yako.
Bye.
Sitaki.